Katika tukio ambalo lilitokea Novemba 13, watu watatu walifariki dunia na wengine watatu walidhurika kutokana na kuvuta hewa chafu ndani ya karo la maji nyumbani kwa John Mafimbo ambaye ni mchungaji wa kanisa la AAGT Utemini maeneo ya Sabasaba tarafa ya Unyakini wilaya na mkoa wa Singida. Waliofariki katika tukio hilo ni Michael Zakaria miaka 54 mkazi wa Utemini, John Damson miaka 28 mkazi wa VETA, Samuel Sinda miaka 30 mkazi wa Kibaoni. Waliodhurika kutokana na kuvuta hewa chafu ni Mswede Malume miaka 30, Ali Muka miaka 26, Emmanuel Damson miaka 36, wote wakazi wa VETA, ambapo walipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa Mandewa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Uchunguzi wa awali uliofanyika na jeshi la polisi ulibaini kuwa vifo na madhara hayo yalitokana na marehemu na wahanga hao kuvuta hewa chafu iliyotokana na jenereta iliyotumbukizwa ndani ya karo la maji kisha wakawasha, na hivyo ikasababisha kutoa moshi mwingi na wao wakakosa hewa.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Ribet karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za home beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikao nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi home beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.